Kocha AS Vita awapa Yanga striker. Kocha msaidizi wa AS Vita Joel Shungu amesema ikiwa Yanga atafanikiwa kumnasa mshambuliaji wa mabingwa wa ligi kuu ya Uganda Cesar Manzoki kutoka Vipers ya Uganda, basi watakuwa wamenasa bonge la mchezaji kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupachika mabao. Manzoki ambaye amemaliza ligi kuu ya Uganda akiwa mfungaji bora wa ligi hiyo baada ya kufanikiwa kufunga jumla mabao 18 msimu huu, sasa ni mchezaji huru kutokana na mkataba wake wa miaka 2 kufikia mwisho. Tayari mshambuliaji huyu amefanya mazungumzo na mabosi wa Yanga ambao walikuwa wa kwanza kumtafuta kwa lengo la kuiongezea nguvu safu yao ya ushambuliaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Champion linafahamu kuwa Yanga ndiyo klabu ya kwanza Tanzania kutaka saini ya mshambuliaji huyo kufuatia mazungumzo aliyofanya naye. Striker huyo mwenye asili ya DR Congo ni raia wa Afrika ya Kati. Akizungumza na Champion Jumatatu, Shungu amefichua kuwa kwa timu yoyote ambayo itafanikiwa kumnasa mshambuliaji huyo watakuwa na uhakika wa ushindi katika kila mchezo kutokana na uwezo mkubwa wa mshambuliaji huyo katika eneo la ushambuliaji. Na nukuu, Manzoki namjua vizuri kwa sababu nimefanya naye kazi hapa Vita kwa miaka 2, lakini baadaye yeye aliondoka kwenda kucheza Uganda. Nimesikia tu kwamba Yanga na Simba wanamtaka kwa ajili ya kuboresha timu zao kuelekea msimu ujao. Kwangu naona ni jambo kubwa. Unajua, ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatambua mastriker wana kazi gani akiwa uwanjani. Anajua kufunga, lakini ni mchezaji mwenye kasi na nguvu. Nadhani kwa timu ambayo itafanikiwa kumpata, iwe Simba au Yanga, naamini watakuwa wamepata mtu sahihi kutokana na ubora wake, alisema Shungu. Mshambuliaji huyo ameliambia Champion Jumatatu kuwa mipango yake ni kuona anacheza kwenye timu itakayokuwa inashiriki michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.